Ngapi hizo?
He, baba, shikamoo.
Maraba, ngapi hizo?
He, jamani baba, hizi ni pesa za matumizi ameniachia mume wangu.
Mimi ni babake mzaa chema, natakiwa nijue amekupa shilingi ngapi na tutakula nini. Naweza unatubania bania tu hapa, inaonekana kwenye hiyo sekta huko vizuri sana. Maana unanenepeana nenepeana tu, utafikiri wako unajisaidia humu humu ndani ya tumbo.
Sawa baba, ameacha hizi hapa 40,000.
La haula la kwata. Tumana mwanangu anakonda konda ovyo ovyo tu. Amekuachia 40,000 yote. Na kwenye friji mmejaa mifochofocho.
There is God.
Ama kweli mwanangu kawa chuma uleta. Unaona? Mwanamke mvivu wewe. Badala ya kwenda kupika unawaza vikoba. Unawaza jinsi gani 40,000 uliopewa na mwanangu utakavyo itawanya tawanya kwenye upatu wenu.
Hamna baba, nilikuwa nakusubiri urudi ili nikuulize kama ungependa kula nini leo.
You dey smoke igbo.
Mimi napendelea kula pizza, burger, hamburger, hatlesi, tuwegi chops hivi. Unaonaje hapo ukinipa tu chips zege hivi, sausage na juisi ya miwa. Tamu hizo. Vipi?
Yaani babangu, nilikuwa nataka nikuulize kwamba kati ya hivyo vyakula vyote ulivyovichagua nikuandalie kipi sasa hapo?
Vyote. Vipi kwanza?
Baba, nilikuwa nauliza tu maana kuandaa vyakula vyote hivyo sio rahisi. At least ungechagua kimoja.
Sasa kama haiwezekani, kwa nini uliniuliza?
Baba, hakuna chakula kingine unachohitaji?
Basi nipikie machungwa ya kukaanga na mchemsho wa maembe.
Baba jamani, sasa ndio chakula gani hiko?
Basi nipikie chochote unachokijua.
Sawa baba.
We, hebu njoo mara moja. Hebu niwekee TV kwanza hapo mimi niangalie taarifa ya habari.
Lakini baba, saa hizi ni asubuhi. Taarifa habari huwa inakuwaga ni usiku.
Haya. Nini? We nani? Na kwa nini unagonga gonga mlango kwa nguvu tazama unataka kumfumania mmeo humu ndani?
Samahani, Zebu nimemkuta.
Haujamkuta.
Hayupo.
Yupo.
Sasa mbona unaambia sijamkuta?
Basi umenikuta mimi. Yupo ndani.
Okay, nina shida naye.
Una shida gani na yeye?
Nina shida naye ya binafsi tu.
Niambie kwanza hiyo shida, labda naweza nikakusaidia.
Sheila, karibu.
Zebu, Asante.
Baba, huyu ni mgeni wangu, anaitwa Sheila.
Kwa nyumba ya mwanangu imegeuka kuwa nyumba ya wageni. Ndivyo. Haya, karibishaneni.
Hapana baba, sio hivyo. Huyu ni rafiki yangu, amekuja tu kunisuka nywele.
Haya, msuke. Ukishamaliza kumsuka, msuke na mipango ya kuuza nyumba ya mwanangu. Sura zenu zimekaa kidalali dalali tu.
Sheila, karibu uwane.
Asante. Haya. Shoga yangu njoo nikufunge funge mwenyewe hata sijui kusuka.
Hivyo hivyo bwana.
Ah, hivyo hivyo hata kusuka watu utashinda hata kwenda dukani mwenyewe.
Nifunge funge tu, nataka nywele zinyooke.
Ah, ndio unakuja.
Nikaa bila kuchana zinauma.
Hatari.
Shoga yangu, yaani nina mtihani mzito huo.
Mtihani gani huo?
Sio baba mkwe wangu uliopishana naye hapo mlangoni aliyekupokea. We, ana mambo ya ajabu sijawahi kuona shoga yangu.
We.
Watu wanasemaga mama wako ndo anakuwaga na matatizo, mara wanahila, wanagubu, wakorofi. We, lakini huyu baba mkwe wangu wewe kiboko. Yaani kiboko. Ah!
He? Unashindwa kufanya jambo? Shoga yangu, huyo inabidi umkomeshe, unaelewa? Mkomeshe asubuhi mapema.
Kivipi shoga yangu?
Kivipi? Yaani mtu anakuletea ugaigai ndani ya nyumba yako unamchekea chekea tu. He? Mwambie mumeo, kama mumeo atakuwa eleweki, unamfanyia visa siku hizi tatu, atabeba mabegi atarudi alikotoka. Kama mbwai mbwai bwana. He? Unalealea madonda mwisho ya kuozea bure.
Mimi mwenzio naogopa Sheila. Nawezaje kuanza kumfanyia visa mzee kama yule? Sikutafuta laana huko Sheila. Ah ah. Mimi siwezi.
He? Tena shoga yangu yakikushinda, nishtue nikupeleke kwa mganga mmoja kiboko. Unajua kiboko? Umpe limbwata mumeo. Kauli yako inakuwa hii moja tu. Yule babu anatimuliwa asubuhi kabla ya jogoo kuwika. Unakaa kulealea wazee hapa.
Makubwa. Aya shoga yangu, mtu acheni kwanza na hizo habari. Vipi na ule mchezo? Maanake kijumbe naye alinidhulumu hela yangu, yani sina hata hamu.
Leo ametoka mtu wa tatu.
God have mercy upon us.
You will move out of this house. Ayé mi tèmi bá mi.
Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu, kama nilivyokuambia, sawa?
Nimekuelewa.
Sasa wale wako ulembelembe.
Yaani tatizo mimi hata sijui naanzia wapi. Yaani ndio shida ndio hiyo.
God have mercy upon us.
No problem.
Basi shoga yangu, acha tu niondoke basi. Tutawasiliana baadaye.
Sawa, nakushukuru.
Bora hata umekuja umenifariji fariji kidogo. Sawa, kwa heri.
Haya, bye.
Mchana lako.
Baba, samahani, kulikuwa kuna nyama kule jikoni kwenye sufuria. Ah, si yani, kulikuwa kuna nyama jikoni kule kwenye sufuria nilikuwa nimepika. Sasa unaweza ukawa umezila au yani, sijamaanisha hivyo, ila unaweza ukawa labda ulipitiwa.
Kwani panya?
Lakini baba, humu ndani hakuna panya, hakuna kabisa.
Unamaanisha nini? Kwamba mimi ndo panya?
Basi babangu, yaishe. Samani.
Yeah.
God have mercy upon us.
Karibu mume wangu.
Ah, baba.
Kijana wangu.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, umeshinda salama eh?
Salama, ndo unatoka kazini.
Ya, ndo narejea baba. Niko ndani.
Haya, karibu. Haya.
Karibu mume wangu. Pole kwa uchovu wa kazi mume wangu.
Asante mke wangu, yaani leo na njaa, sijala tangu asubuhi.
Baby, tokea asubuhi mpaka saa hizi, jioni hii inaenda kuwa usiku ujue. Utapata vidonda vya tumbo baby.
Nilibanwa na kazi mke wangu, that's why imekuwa hivyo.
Usio unafanya hivyo baby, utaumwa vidonda vya tumbo.
Usijali baby, ni leo tu, lakini pia naona itakuwa vizuri, tutapata wasaa mzuri wa kula chakula pamoja na baba.
Sawa baby, basi wewe nenda bafuni ukaoge, mimi naenda kuandaa chakula zenu, ukitoka tunapata kula wote, sawa?
Okay baby. Fanya hivyo maana na ubao.
Right on the beat.
Hata ziwa Victoria halina maji mengi kama huu mchuzi.
Eh?
Wahenga walisema mgaga na upo hali wali mkavu. Usikute mgaga mwenyewe ndo mimi. Afadhali nimekumbuka.
Mke wangu,
Abe,
kwa nini chakula hakina mboga?
bahati mbaya mume wangu ilimwagika.
Okay, siku nyingine uwe makini.
There is God o. Eh?
Baby, sijapenda. Ni upumbavu wa aina gani unaenda kufanya tena mbele ya baba yangu kipenzi? Umeenda kupika chakula ambacho hakina mboga. Kwa nini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Okay, umpende baba yangu, si ndio?
Mume wangu, nisamee mume wangu, ni bahati mbaya, haitojirudia tena.
Wewe mzee Likoma, na kuona umejisahau mwenyewe na maisha ya mjini. Umesahau ya kwamba unahitajika kikaoni kule.